Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo ameyabainisha hayo muda mfupi kabla ya kupokea msaada wa mabenchi na makabati ya kuwekea vifaa wagonjwa mawodini vyenye thamani ya shilingi milioni 10 vilivyotolewa na benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam kwenye hospitali ya serikali ya Mbagala Rangi Tatu.
Na hichi ambacho wametuletea, mnaweza mkaona ni kidogo, lakini hatukuwa nacho, hatuwezi kuringa. Mtu anaweza kukupa shilingi 100, ulikuwa huna, shukuru hiyo shilingi 100, utapata hata ice cream. Kama ulikuwa hunacho, huwezi kusema mtu anayekupa ni kidogo. Ukifanya hivyo utakuwa unakosea na utakuwa huna moyo wa shukrani. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu hawa ni washukuru sana. Mlichokitoa ni kikubwa kuliko mnavyofikiria. Mnatusaidia, mmeona tunahudumia wagonjwa wengi hapa. Hatutaki kufika hospitali wagonjwa wanakaa chini kusubiria huduma. Tunataka wagonjwa wakae kwenye hivi madawati vizuri, wakistarehe, na kwa sababu kwa starehe tayari kisaikolojia unaanza kuwapunguzia ule mzigo wa ugonjwa. Kwa hiyo mlichokifanya ni kikubwa, tunawashukuru sana na tunawasihi msiishie hapa. Na najua hamtaishia hapa. Tuwashukuru sana ndugu zetu wa NMB.
Dr. Martha Macha, kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Temeke, anasema msaada huo ni ishara kwamba NMB inatambua nafasi ya afya kwa wananchi.
Mchango wa afya za wananchi wetu katika manispaa yetu ya Temeke. Kwa kweli kwetu sisi tunashukuru, tunaona ni jinsi gani ambavyo mmetambua kwamba wananchi wetu wanatakiwa pamoja na huduma zote wanazopata, basi tujali sehemu wanazokaa, sehemu wanapokuwa wamekaa mawodini, wapate hata sehemu ya kuweza kuweka vitu vyao mbalimbali.
Kwa upande wake, meneja wa NMB kanda ya Dar es Salaam na Zanzibar, Donatus Richard, amesema benki hiyo pamoja na mambo mengine imejikita pia katika kuiwezesha serikali kukusanya mapato yake ya uhakika na kwa njia rahisi zaidi. Aidha, amebainisha kuwa wafanyakazi wengi wa serikali wamekuwa wakitumia benki hiyo kupitisha mishahara yao na hivyo kujikuta wakinufaika na bidhaa zinazotolewa ikiwemo mikopo ya masharti nafuu.
Benki yetu ya NMB imekuwa ikitoa suluhisho mbalimbali za masuala ya kifedha kwenye hii hospitali na hospitali zingine Tanzania. Moja, tumekuwa tukitoa payment solutions au ukusanyaji wa mapato nasema. Kuna mapato ambayo hospitali inatakiwa ikusanye, sisi mfumo huu tunao na unaendelea kufanya kazi kwenye hii hospitali. Kwa Watanzania wote wanapofikiria kupata huduma za kibenki, basi wafikirie benki ya NMB. Benki ya NMB ina matawi karibu kila wilaya, sio karibu, kila wilaya ya Tanzania tuna tawi, lakini pia tuna mawakala ambao wanaweza kukuhudumia. Tuna huduma za kibenki kwa kidijitali, unaweza kutumia simu yako, tunaita NMB mkononi, ukapata huduma zote za kibenki.
Msaada huo uliotolewa na benki ya NMB wenye thamani ya shilingi milioni 10 ni pamoja na mabenchi ya kukalia wagonjwa 20 na makabati ya kuwekea vifaa wagonjwa waliolazwa 30.